Godi Yanga, habari yako?
Habari ni nzuri kijana wangu, jambo mjukuu wangu.
Bwana kaka, umebadilika, umebadilika lini?
Mjukuu wangu, hii ni Wazee Day na mimi ndio babu naitwa Godi Yanga. Mzee Unaona wamenipa zawadi wajukuu zangu.
Unaitwa Babu Godi Yanga.
Sport Pesa kidabi dabi zaidi. Na dabi ina mwenyewe duniani, niliueleza wajukuu zangu, dabi ina mwenyewe na mwenyewe ndio Yanga Afrika. Leo tumekuja hapa Manzese kuwaambia wana Yanga wenzetu kwamba tuko kwenye dabi day na tunapaswa tuwe na mtoko wa kidabi dabi. Huu ndio mtoko wa kidabi. Kesho nitakuwa nayo Rupasa pale.
Meida, Godi, mmekuwa mstari wa mbele kuliongoza jahazi la wananchi. Mmekuwa mkifanya hamasa katika siku hizi za hivi karibuni. Nataka mniambie mafanikio ambayo mpaka sasa hivi mmeyapata na utofauti gani wa hamasa hizi za mechi za ndani na zile za Ligi ya Mabingwa Afrika?
Utofauti upo. Mechi za kimataifa tension ni kubwa kwa sababu mashabiki wa Young Africans wanahitaji mafanikio zaidi, kwa sababu hapa ndani hakuna ambacho tumebakiza. Saizi tunafanya tu ile consistency, yani mwendelezo wa kuwa tunafanya haya mara zote. Lakini kwa mashindano ya kimataifa kwenye Champions League ya Afrika tulikuwa tunahitaji kombe la Champions League, tulikuwa tunahitaji kombe lile la Confederation Cup. Kwa hiyo zile hamasa za kimataifa huwa zina ukubwa wake sana, kwa sababu wanayanga dhamira. Lile kombe tukiingia kwenye makabati ya Yanga pale kupiga piga picha, tunahitaji kuliona kombe la Champions League au kombe la Confederation. Kwa hiyo imetokea msimu huu tumezulumiwa goli kwenye hatua robo finali. Tumetoka kishujaa, ambapo tunaweza tukasema kwamba Mamelodi, yani sisi hatujatoka mpaka Mamelodi atoke, kwa sababu wanatumikia nafasi yetu.
Meida nakubaliana na Godi.
Nakubaliana kwa sababu naweza kusema tu ni kwamba wenzetu sasa hivi imekuwa ni sio mwaka robo tena, mwaka pili, mwaka tatu kwenye kombe la ndani, I mean NBC Premier League, lakini kwa hamasa hizi ambazo tunazifanya kwa upande wa klabu bingwa ni tofauti sana na hapa, na ndio maana tumesema kwamba ni consistency ambayo tunaendeleza ili mradi kwamba vikombe viendelee kuja. Mimi nadhani kwa sasa hivi ambayo wakutusimamisha hamna, maybe tutawaachia labda Azam 2035 angalau.
2035 tunaweza tukawapa Azam hata kombe moja la ligi kuu, ila kuanzia sasa hivi kwa uwekezaji ambao tunaufanya, matunda haya lazima wananchi washangilie sana.
Ndo mtaa.
Sio kitu rahisi sana, watu wanajisajili wanachama, watu wanakuja klabuni, watu wako chaka tu chaka. Nyie mashahidi mnamuona Kigelegele yuko na ngome nzito kweli kweli mikoani huko, ameenda kutafuta wanachama wenzake, tuongeze ada ya wanachama, na sisi tunapiga jalamba ili wiki ijayo tunatoka tena tunaingia chaka lingine, tunaenda kutafuta wanachama ambao wanalipa ada ya wanachama kwa klabu yao. Kwa hiyo yale matunda lazima yalipe. Matunda yanalipaje? Lazima tuchukue ubingwa mara zaidi, yani mpaka mwaka 2035 hivi ndo,
Na kwa nini katika kumwachia kijiti mnamwachia Azam na si mtani wenu ndugu yenu?
kwa sababu na yeye ndo ambaye anaonekana yuko kwenye nafasi ya pili kwenye uwekezaji kuliko yule Kolo ambaye ni mtu wa mchongo mchongo. Mpaka sasa hivi hata kwenye ligi si mnaona baada ya Yanga nyuma yake kuna nani?
Kuna Azam.
Baada ya Azam ndo anapata Kolo ambaye anagombania nafasi ya 4 na Coastal Union.
Of course yes. Kwanza ninachoweza kusema tu ni kwamba kwa sisi Waislamu tunasema kwamba kul nafsi dhakatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo niseme kuelekea kesho tarehe 20, mwananchi popote ulipo, kata tiketi yako mapema, njoo nyumbani. Kwa wale ambao wako mkoani, waza TV yako, angalia mpira, mwambie mama watoto apike biriani au pilau. Ninachoweza kusema ni kwamba kifo kimbiliki. Kesho Simba ameingia kwenye mfumo. Kwa hiyo tunachoweza kumwambia ni kwamba Israeli ameshafika, achague hata ajifiche chini ya uvungu, kifo kiko pale pale. Na vile vile kwa wenzetu wa Kristo wanasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Na bwana ametoa jina la Bwana lihimidiwe. Na kicheko fulani hivi cha kinafiki sana.
Kicheko gani?
Sisi hao.
Wajeuri kweli kweli. Kuna mambo yetu tukiyapangilia, alafu kile ukiangalia hivi anaenda. Kutoka dada iacha kambi yake anaenda Zanzibar. Ala kule Zanzibar anakwenda ndo nyumbani.
Mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba yani walipolala ndo tulipoamkia. Kule walipoenda manake kila kitu ambacho wanakifanya sisi tunapata taarifa zao. Kwa hiyo cha kusema tu ni kwamba ndugu yangu Mzaramo Simba Kisugu, kama kawaida tunakuomba kesho mje uwanjani mshuhudie pila Gamondi. Angalau mtakuja, naamini baada ya miaka miwili mitatu, najua Kisugu ana mtoto mkubwa, basi atamsimulia mjukuu wake. Kwa ninachoweza kusema tu ni kwamba jamani, wanachama wa Yanga mchongo kujisajili, Kilinet wanafanya jambo popote pale ulipo, na kwa sasa hivi ni kwamba wamekusogezea huduma kwenye benki mbalimbali ambazo unaweza Ndani ya dakika 5 tunapata kadi yako ya wanachama bila kupepesa.
Benki mbalimbali. Hebu taja benki gani?
Pale kuna CRDB, kuna NBC na vile vile kuna NMB.
Bank, bank,
Kwa hiyo ukienda kwenye hizo benki moja kwa moja kadi yako wanachama within 5 minutes unaweza kupata kadi yako ya wanachama, mchongo kujisajili.
bank.
Tunaweza kumalizia tu ni kwamba kutoka kwa Dunduka, yani labda akimbie kesho.
Asije, sio akimbie, kwa sababu uwezo wa kutoka hana, kwa sababu mashabiki tutakuwa wengi. Yaani kama anaweza asilete timu. Akileta timu kipigo kinamuhusu.
Na vile vile tunaomba yule mzee wetu Mangungu hana kosa lolote. Hebu muulizeni wala kina Jobe, Mangungu mwacheni.
Waulize kina nani?
Waulize kina Jobe, muulize Fredi, muulize Enonga.
Kina Jobe, Baba Kasari, Baba Isa,
Mzee Mangungu maskini ya watu. Hana kosa gani? Baba Isa, Baba Sagari, Baba Esther, umeweza
Baisa.
Baba Esther.
nielewa. Na ndio maana nasema hivi, wale wazee wetu chini ya uongozi wetu wa Engineer Hersi na mdhamini wetu Brand Chapa GSM ni kwamba walivyokuja na ile wazo la wazee day, walikuwa na maana kwamba Yanga vijana wanaenda kucheza na wazee. Asante sana.
Bwana niwashukuru sana.
Asante.
Mpenja TV, burudani kwa wote.